Nyimbo sikilize mwanangu. Naweza nikatoboa kweli mwanangu hapo nyimbo hiyo.
Unaweza ukatoboa, sema hilo tundu lako watu ndo wakapenda.
Mwanangu unasikia mwanangu. Unajua nimekodia wapi hiyo?
Eh.
Nimetumia hela mwanangu kurekodi hapo hiyo.
Unajua mwanangu, hii kazi iko vizuri. Si umeelewa? Sema inabidi uwekeze hela kwenye muziki wako ili upate hela inabidi uwekeze.
Unajua mwanangu mimi napata tabu. Yaani mwanangu mimi na force kishenzi yani. Yaani na force mwanangu yani. Najua siku yote nitatoboa. Hela mwanangu mimi napambana ila sasa mwanangu najua sina hamna washikaji wa kunisupport wanangu, mimi mnaniacha tu.
Oh, Mr. Ngumijiwe, au unasemaje mwanangu hii ngoma?
Subiri kwanza. Unajua mimi nimekaa tu hapo na kusikieni tu mnazungumzia sijui ngoma sijui nini. Mimi nimekaa zangu pembeni tu, sijaingilia mada kwa sababu moja. Unajua kipindi mtu akiwa anafanya lake, usubirie kwanza akushirikishe. Usitaki kujishirikisha mwenyewe, kujiingiza ingiza, kujipenyeza penyeza, utakuja kupigwa marungu. Kwa hiyo ngoma mwanangu imeiti. Kwanza hiyo ngoma kwanza inasikika, jamaa ana punzi, ana voice, ushaelewa? Yaani kifupi hapo akijiwekeza kama hivyo ulivyosema, akijiwekeza kwa hela, mwanangu itakuwa mwanangu atatoboa sana.
Unajua mwanangu mimi napambana sana. Napambana sana.
Sio wewe, hata mimi mwenyewe huwa napambana. Hata huyo huwa anapambana. Je, unakipambania hiki? Unapambana sawa, unapambania hiki ambacho hiki ninachokizungumzia hapa, unakipambania hiki?
Yaani mwanangu kwanza napenda.
Unapenda sanaa, unaipenda.
Kwanza napenda. Unajua kitu ndio kikipenda?
Yeah.
Basi mimi napenda.
Naelewa kwamba mtu akipenda kitu inakuwa anakuwa katika hali gani. Lakini unajua wewe manake unapenda sana ushikwa mkono, si umenielewa? Lakini watu wenyewe siku hizi hawapendi kushika watu mikono. Kwa hiyo kikubwa mwenyewe upambane mwenyewe, yaani hadi hapo ulipofika wewe umepambana vya kutosha, ni kifupi tuseme hivyo. Si umenielewa?
Ndio.
Ongeza jitihada.
Mwanangu, yaani ulivyosema ile kushikwa mkono siku hizi hakuna, na kusapoti kwa sababu ya jambo hili moja. Yaani tangu ilivyopita corona hapa, kipindi hiki hapa cha kupita corona, watu hawana ushirikiano.
Hiyo kweli, kwa sababu ile silianzishwa na ule mtindo wa kuwa mkae mita 2 msiambukizane corona. Kwa hiyo watu hawashikani mikono sasa hivi.
Na yaani ndio nishauri jamaa yangu, yaani azidi kupambania jambo lake ambalo analoliamini yani.
Ndio maana nilimuuliza, je, anapambana, anapambania hiki tunachokisikiliza au anapambania vitu vingine? Maana sisi sote tunapambana ujue. Au unasemaje?
Sahihi.
Sisi sote tunapambana hapa. Je, tunapambania hiki tunachokisikiliza? Kwa vipi ndio tukafanya kazi? Au unasemaje? Sisi tunakaa hapa ni kwa kama jitumisela, unajua?
Mwanangu lipiti.
Hivyo umeelewa?
Yaani hapa ninachofundishwa kinatoka huku kinaenda huku.
Na Yesu alikuwa anasema sijui mimi mwana fulani namuelewa. Sasa leo ndo kaingia yule, ndio maana nikakuuliza kilichofundishwa leo umekielewa.
Yaani mimi nielewe na njaa. Shule hiyo nifundishwe nielewe huku na njaa. Kusema kweli siwezi. Manake hela shule usiendi nayo. Kusoma ukisoma ndo kitaingiaje?
Sawa, hilo nalo neno. Ila mimi hapa naona tumekaa muda mrefu, bado tuende nyumbani.
Yaani njaa inauma. Shule mbali, asubuhi uendi na hela. Ukienda nyuma ndio unaona miogo. Yaani hapa nipo sielewi chochote. Ukisema utoroke shule unapelekwa na mikwaju unapigwa. Ukisema uende shule ndio unakaa na njaa. Yaani hapa sielewi chochote uwezi yani. Sijui wewe mwenzetu kwa maana yake kwenu nyinyi maisha yenu kidogo mazuri. Lakini mimi kwa tukienda sasa hivi unakuna miogo. Muda mwingine ndio sioni chochote, yani sielewi chochote hapa nilipo.
Basi tufanye hivi, twende nyumbani, yaani twende hapo kwenu. Kama mna kitu, tuchukue twende wapi nyumbani. Tukiona kipo tunakaa chini tunakula, mimi na yeye nini hatutupani. Kama tukienda kule hamna kitu bado hatukupika, tunatandika mkeka tunalala.
Kweli tupitie nyumbani ndio. Lakini mimi naona kama tupitie kwa shemeji yako labda tutapata hela hata 1500 tukanunue vitu tule.
Una uhakika tutamkuta shemeji yenyewe?
Tukimkuta haya, kama tujamkuta tutaondoka nyumbani tukamalizie mambo yetu huko huko. Kwa hiyo je?
Twende, mimi sikupingi.
Haya tuondoke. Lakini nimechoka. Shule mbali lakini maisha hapa kalini sijui mimi nimechoka.
Mimi subiriki basi.
Mwenzako nimechoka, njaa inauma.
Sijui kama yupo humo ila gonga.
Subiri nijaribu kwanza. Odi. Odi.
Karibu karibu.
Zali.
Mbona hatoki?
Nani? Shida vipi?
Vipi au vipi? Ugomvi au?
Sio ugomvi. Lakini siku nyingi mimi sishakwambia kama wewe sikuhitaji.
Unitaki? Samia, hebu muulize shemeji yako ana matatizo gani kwani?
Mimi tatizo silijui.
Oya, nishakwambia wana wewe jichenge.
Leo ndo amekuwa haya eh? Siku ulivyokuwa unaniingiza humu ndani, unaeka mimi unapaka chongo, ulikuwa unajisikia raha, ila leo mambo yako yote, shida zako zote zimeisha, alifaja kunikataa. Ila nitamwangalia mwana, nitachunguza mwanamke na kugawa kiburi wewe. Na nikimjua ama zake ama zangu, nitakuwa na vita naye mpaka nakufa. Ndio nakwambia hivyo.
We nenda ngenge. Samia simshuhudia. Kajichenga mwenyewe yule kolo. Bebe mfuko wake basi.
Kwa heri tuongea siku nyingine.
Nendeni huko. Afu anajua mimi sipendi mazoea na watoto. Eti pyoko pyoko pyoko. Mimi amaliza.
Kosa la nani? Kila siku linajirudia, yani mitihani haipungui inazidia, sekeseke nyumbani.
Wewe. Mbona vitu vidogo tu mbona mahindi hivi?
Unadhania bana nilivyofanywa vizuri?
Habari mzee.
Ah, safi, leta habari kijana.
Ah, kama kawaida.
Mambo vipi?
Kama kawaida. Ah, mzee naomba sigara yako.
Sasa kijana unatakaje sigara wakati wewe ndo kijana nguvu damu changa?
Ah, damu changa ndio, lakini kuna time unapata lost alafu change sina hapo. Kwa naomba sigara yako mara moja mzee. Ah, unajua tena nani wabongo tena ndo kama hivi. Kusaidiana ipo hata mambo madogo madogo mzee.
Ah, lakini vijana nyinyi lazima mjitambue. Msitake starehe sana nyinyi. Kwa nini mnataka starehe wakati hamna uwezo nazo?
Usipende kumaindi vitu vidogo. Kama swala mwanaume, tuondoke nyumbani tukajua mimi nitakutafutia tu mwanaume mwingine. Kwani wanaume ameisha? Mbona wanaume wapo tena wazuri kushinda hata yeye pale ana uzuri gani? Mpaka ufanye kazi ya kung'ang'ania yeye. Tuondoke nyumbani.
Wewe hujui tu mimi nilivyoumia. Ila saa tuondoke. Ila leo inauma.
Sio kama nataka starehe hela sina. Mimi naangalia na wazee wenyewe kuwaomba. Mimi mzee wangu nimekuona ile una hekima nini? Ndio maana nikakuomba wewe. Kwa nini mimi sijaomba watu wengine hapo mzee?
Alafu mtandao unasumbua hapa eh? Mtandao.
Mtandao unasu. Mzee usinifuate. Usinifuate kabisa.
Wewe kijana wewe. Unajifanya unajua sana lakini mimi najua hiyo simu utairudisha tu. Usipoirudisha wewe lakini mimi nitaipata hiyo simu. Wala mimi unisumbui wewe. Nenda tu. Nilikudhani kijana mzuri sana na nilikuamini. Nenda.
Yaani mzee wote kwa taarifa hiyo makolo wote mimi nakalisha. Tangazo tangazo. Mtu mbaya. Sava mtu mbadi.
Wewe kama vipi bwana unanigumia?
Bana Maendeka.
Oya.
Ile issue yako, ile issue yangu kwamba ulionipa, unaona niende kufanya huko.
Ya. Ndio.
Imefeli. Unaona? Sijajua nimefelia wapi. Kwa sababu kila kitu ulichoniagiza chote mimi nifanyeje? Nimekamilisha. Lakini mambo ndio yale yale kila siku. Sipati kazi, sina hela. Hapo yenyewe yani nachanganyikiwa, hata sielewi nifanye kitu gani mwanangu.
Da. Ila ndugu yangu nina njia nyingine ya kukusaidia.
Da, mwanangu nitashukuru hilo swala.
Inabidi wewe siku ya kesho. Kesho ni siku ya Ijumaa.
Yeah.
Baada ya sala ya Ijumaa utakaposwali tokea nyumbani mimi nitakuwepo.
Nitashukuru sana tena na asante kwa msaada wako, maana yake mpaka dakika hii nilijua utanikatalia.
Oi, wajomba vipi hapo?
Samahani mwanangu. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa. Kuna watoto hapo, kuna mtoto hapa kanifanyia ushenzi, amenipola simu yangu, nilimwamini sana. Kwa hiyo nimechanganyikiwa hapa nilipo, utanisamehe tu.
Nimekusamea mzee wangu, haina shida basi.
Haya, asante nakushukuru mwanangu.
Da, hapo wenyewe wanangu. Na kidili fulani hapo wanangu. Za madili.
Mwanangu unaenda kama ngapi?
Ah, hapo hiyo mwanangu kwenye 70 70 humo, sema tunaongea mpaka 50 hapo.
Angu mimi kuna simu nilikuwa nauza mimi lakini nilishauza. Sasa sijajua labda nimtangazie blaza hapa, naweza akafanya akahitaji.
Alafu mjomba, mbona kama mimi si mjui mjomba nani? Mjomba gani wewe?
Ah, ndugu yangu tu mwenye atajitambulisha mwenyewe huyo.
Mimi naitwa Mr. Maendeka.
Maendeka.
Ninajishughulisha na kazi ya uganga.
Mganga?
Ya, mimi ni mganga mzuri sana katika kijiji chetu.
Ah.
Ya.
Mimi naitwa Sava. Watu wengi tu kijiji kizima wananijua hapa.
Ya.
Mzee wa tangazo tangazo. Sava Mtumbadi. Oya.
Hapo hapo kwenye wewe hapo. Ningekushauri ili upige hela.
Ah, achana na habari hizo bwana. Huyu si mganga huyu? Da, mwanangu kama wewe mganga. Na issue zetu sisi tunataka utusaidie mwanetu.
Ishu gani hizo?
Mimi ni mzee wa harakati, si unajua kupagamisa pagamisa mtaani. Yaani ile mwenyewe si unaelewa mazingira yetu si vijana. Ah. Pagamisa pagamisa nini ile? Mwambie mwanangu akuelezee vizuri.
Mwanangu kiufupi, huyu mwanangu mimi, ushaelewa? Yaani damu yangu ndo sema, yaani ukitoa huyu mimi naweka mimi.
Ndio.
Ushaelewa? Huyu bwana issue zake harakati harakati za hapa na pale, kama unavyojua mwanaume achagui kazi.
Ndio kweli.
Ushaelewa?
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo katika mazingira yake ndo kama mazingira kama haya. Akipoa mitambo kuna kuja anauza nini? Kwa hiyo labda yeye labda umsikilize shida yake. Kama labda ataka labda shida labda atoe nini kibiashara yake iendelee zaidi au vipi? Si unajua hata na nyinyi mnajuana, tunajuana bwana.
Maana kazi ndogo sana hiyo.
Au
Lakini sio ingawa nakupa dawa alafu baadaye kuja kunipola mwenyewe kiswadu changu ujue hiki tutaletea na ubaya ujue.
abu wenyewe damu yangu, yani anaekana mimi yoyote.
Yeah.
Imeisha hiyo.
Basi sawa, mmefika.
Kwa hiyo mwanangu inakuwaje hapo?
Ah, mwanangu hapa mambo yenyewe. Wewe anakuambia mketege.
Mtetege au vipi?
Kwa hiyo kama vipi tutakuja kuonana tu muda wote.
Da.
Mimi nikipata mteja mimi nitakukolo.
Ah, basi walide basi mimi naondoka tambo langu hapo.
Poa.
Sema nini mwanangu?
Yeah.
Tutaongea vizuri.
Baridi basi muda nikuta.
Oa, mwanangu sasa ile issue za vipi sasa?
Ishwa.
Ah, na kumbe naye nini, kumbe naye mwehu. Basi fresh tuongea.
Ah, mimi nasema hapo.
Ah, wewe tu.
Tangazo tangazo. Sava Mtumbadi.
Sawa.
Wewe vipi hapo? Kama kawaida hapo wenyewe. Vipi siku ya tatu leo? Mbona kama hivyo? Ulikuwepo wapi?
Nilikuwa nyumbani.
Vipi kuhusu yule rafiki yako? Toka nimtimue vipi? Alikuzingua zingua? Maana siku zile nimemchamba kweli kweli nikampigia na matangazo siku zile. Tangazo tangazo. Sikutaki. Vipi alikuzingua? Endelea.
Hapana, hajazingua.
Hajazingua?
Sema alikuwa analia tu, ila alichokifanya sio vizuri.
Sio kizuri wapi watu kama wale wanaleta ombea ombea kama vile kweli kuwakataa kama vile. Sababu mimi sijakwambia. Yaani mimi nitamwacha mbele yako mwenyewe unashuhudia. Mimi ndo kama vile nikajionesha mwenyewe. Sasa inakuwaje hapo mazingira?
Fresh tu.
Fresh kivipi sasa? Mbona yani fresh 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 fresh. Yaani kila sasa inakuwaje fresh sasa? Wewe nipangilie kuhusu mazingira, miundombinu inavyokuwepo, yani mazingira yenyewe yote yanavyokuwepo.
Sasa mimi nikupangilie nini? Nipange wewe ili nielewe.
Sema nikupangilie. Sasa kesho kwa vipi wewe tokea ghetto kule, alafu tuje kuwajenga kila kitu hapo mwenye misondo wote mnakuja kupangilia kule au vipi?
Basi haya, mimi naenda nyumbani. Maana nimetoka dukani naenda nyumbani tena.
Ah, baridi. Oya wewe beach boy. Oya njoo mwanangu.
Kuna shida gani blaza?
Ah, namba ile hapa mdogo wangu. Umekaa licheki licheki lakini mbala lenyewe hilo mjomba.
Blaza wewe mwizi wewe.
Unasemaje? Mwizi mimi?
Wewe mwizi kwa sababu wewe huna uwezo wa kununua hiyo simu.
Sina uwezo mimi au wewe una uwezo wa kununua?
Wewe ndo huna uwezo wa kununua hiyo simu.
Sikia, dharau sipendi mdogo wangu. Dharau mimi sipendi.
Blaza wewe mwizi. Hiyo simu wewe umeiba.
Fundisha adabu wewe.